Ndio kuna anaendesha baiskeli. Mama, yule ni nani?
Sasa swali gani hilo unaloniuliza?
Ah, kwa sababu naona tu mtu anatoka ndani, sijai kumuona hapa nyumbani. Anatoka ndani bila kusalimia, huyu anapita zake. Ndio maana nauliza ni nani? Maana sijai kumuona.
Jibu rahisi tu, baba yako.
Baba yangu. Hivi mama, anawezaje kuwa baba yangu yule? Na kwa unasema baba yangu yule. Alafu mama, hizi tabia utaacha lini mamangu? Kwani kila siku tunaongea tunaongea tunaongea, tabia hizi uachi, maana yake nini mama? Hivi huoni kama unanitusi? Hauoni kama unanidhalilisha? Mama, yule ni kijana sawa na umri wangu yule. Alafu unasema baba yangu kweli? Inakuingia akilini? Hiyo ni heshima ambayo unanipa mimi?
Eti sawa na umri wako. Kwa hiyo wewe si umeshabalee? Tena una mke. Na yule kabalee ana mimi. Kwani kuna ubaya gani? Nataka kuyaingilia mahusiano yangu?
Mama, unaongea nini? Mbona mambo ya ajabu sana mama? Tena una aibu basi mbele ya mkweo hivi kweli? Huyu akutazameje huyu? Aige mfano gani kwako mama? Mbona kwa mtu ajabu kiasi hiki mama? Hivi mama, leo baba angekuwepo, angefurahi tabia ambayo unaifanya ya kuingiza wanaume kila rangi, tena watoto wadogo ambao sana umri wangu kweli?
Mume wangu basi, mbona mfokea mama hivyo?
Ushasema baba angekuwepo. Lakini kwa sasa baba hayupo. Alafu ngoja nikwambie, usiwe unanifokea sana. Yaani usiwe unanifokea kuhusiana na mahusiano. Alafu nikikwambia mambo mengine utaweza kuyafanya kwangu. Hebu niheshimu. Alafu iwe mwanzo na mwisho leo.
Kaka samani,
Bila samahani.
habari yako?
Salama mzima.
Mzima. Samani kakaangu, mimi ni mgeni kidogo hapa kijijini. Kuna binti mmoja nilikuwa namuulizia, anaitwa Rosie, sijui utakuwa unamfahamu?
Hana jina lingine?
Hapana, anafahamika kwa jina hilo hilo la Rosie.
Kwa kweli huyo simjui dadangu. Wewe umetokea Dar es Salaam eh?
Ndio.
Ah, unaonekana. Unajua toka nilipokuwa kule mbali, nilipokuwa na kuzoom na kutazama na kuona wewe ni mwanamke ambaye umekamilika kila idara, mwanamke mzuri, mwanamke kama malaika. Nikitazama macho yako ya kahawia, kidomo chako cha zambarau, haki ya Mungu tena mimi ulikuwa unanimaliza. Unaona bwana. Sasa nilichokiona sasa, nikaona ni bora tu nikwambie kitu kilichokuwepo moyoni kwangu. Sawa eh? Mimi hapa kijijini ndio don. Yaani mimi ndio bosi wa hiki kijiji, kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Binafsi nimetokea kukupenda sana. Yaani mwanamke kama wewe, mwanaume yoyote kwenye huu ulimwengu akikutazama, ambaye amelelewa vizuri, hakudondokewa na kitovu, haki ya Mungu na kwa pia lazima asisimke. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimesisimka habari zote.
Hela ipo au maneno mengi tu hapo? Sio mimi mwenyewe mtoto wa mjini.
Hilo nalijua. Najua kabisa watoto wazuri kama nyinyi mapambo yenu ni pesa. Kwangu pesa sio tatizo, mimi ndo doni hapa. Usione leo nimetembea hivi na ndala kwa miguu, miguu yangu imepauka. Hapana, yani mimi nina hela kishenzi. Mimi nakwambia ukweli. Sasa sijui labda kwenye pesa ulikuwa unahitaji kiasi gani?
Kwa sababu nadhani hatutatumia muda mrefu sana. Nadhani 250,000 itatosha.
Wow. Sasa mbona umetaja hela kidogo sana? Mimi mwenzako nilikuwa nafikiria hapa kwenye milioni huko 800,000, kumbe ni 250,000. Basi mimi nitakuongeza na 50,000, nitakupa 300,000. Ila tu naomba twende ukanipe burudani, na huku kwetu hakuna gesti, ila nitakupeleka kwenye gesti moja amazing sana. Hilo jumba linaitwa jumba la dhahabu.
Jumba la mauaji, jumba la maangamizi. Watu wengi wanaangamia huko. Basi kama itawezekana, twende bibie ukanipe burudani. Haya.
Sawa, haina shida.
Utafurahi, utafurahi sana.
Kweli.
Haki ya Mungu nene.
Mume wangu, hivi una shida gani wewe? Una shida gani lakini? Kwa nini unamuingilia mama sana?
Mama ananifedhesha sana mke wangu. Yaani ananifedhesha kiasi ambacho siwezi kuvumilia kabisa. Na ndio maana babangu alimpa talaka mapema sana kwa sababu aliyaona haya. Mpaka baba anakufa hayuko na mama. Mimi ndo nimeona kwa sababu baba kashafariki, acha nimuonee huruma aje hapa tuishi naye. Lakini changamoto anazidi kuziendeleza. Maana yake nini sasa?
Mume wangu, kwa nini unapenda kumuingilia mama kwenye maamuzi yake? Yule ni mwanamke na ni mtu mzima, ana hisia pia. Anatakiwa kuchagua mwanaume ambaye anampenda. Na yule mwanaume mbona ni mkubwa? Wanaendana, kwa hiyo mwache, usimuingilie kwenye mambo yake.
Mke wangu, mimi sijamkataza mama kuwa na mwanaume. Sawa, lakini ndo anaonyesha mbele yangu. Na kwa nini aje mwanaume kulala naye kwenye nyumba ambayo kajenga baba yangu? Sawa basi, alafu tumekaa pale anampitisha mbele ya macho yetu. Kwa maana yake ni nini? Ili tuone.
Sasa kaka naye wapi? Wapi? Humu ndani si kwake. Ana haki yote ya kufanya kila anachotaka.
Unajua mke wangu Ziada, ifike wakati uwe mambo unayoyatetea basi yawe na ukweli ndani yake. Usitetee tu kama unatetea mpaka vitu vingine vya kipuuzi vya kijinga unavitetea. Mama alichokifanya kiko sawa. Kafanya cha kijinga, usimtetee kwa sababu ni mwanamke mwenzako. Mimi sijapendezwa na alichokifanya hata kidogo. Hii ni fedheha kwetu.
Acha kumfuatilia. Yule ni mtu mzima na ukiendelea shauri yako atakuparana.
Nimekuelewa.
Na sitaki kumsema tena mama. Mheshimu.
Mimi nijiandae bwana, niende kuchukua biashara zangu.
Kwa hiyo umekasirika?
Angalia bwana, usijichome miba. Kiukweli mpenzi wangu, hebu kwanza inamisha. Yaani sijategemea kama unaweza kuwa mtamu kiasi hiki. Mtoto fundi kweli kweli. Yaani wewe mtoto sijui kabila, yaani unaonekana wewe ni mtu huko wa Mwanza Mwanza, sijui Tabora Tabora huko. Maana yake huko ndo kuna wanawake wa design yako yani. Unajua sijategemea kabisa, sikufichi. Ila mimi hapa pesa sina. Hebu weka namba yako ili nikutumie.
Tulikubaliana keshi lakini.
Ni kweli unavyozungumza, ila mimi keshi sina. Kwenye simu ipo. Shida nini mama? Si hela tu, ndogo, hata kutolea hata kuwekea.
Mimi sitaki longolongo unajua. Sijakutana na mwanaume wa daa hapa. Nyie wanaume wa vijijini mnakuwa mnaikaika sana, unajua hilo.
Kwanza hapo ni kosa la jinai eti mimi kunifananisha na wanaume wa daa. Wanaume wa daa wanapenda sana kula chips. Unaona eh? Alafu sisi huku tunapiga sana miogo na maboga. Hata tunapokuwa tunapiga mishindo yetu, wewe mwenyewe umeshuhudia. Sasa hebu tuachane na hilo mpenzi wangu. Umeona hii njia hii? Ukienda na njia hii moja kwa moja utafika kule, utakunja hivi barabara utaifuata, lakini mkono wako wa kulia kuna kimtaa kimeingia. Ukienda pale kwenye huo mtaa, mtu yoyote utakao kukutana naye muulizie kwa mwenyekiti. Ila hata kama mimi sijakutumia hela, usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi huku doni, yaani ukiwaulizia tu watakuleta paka nyumbani. Hata mtoto aliozaliwa leo nina uhakika nakuleta. Sawa. Sasa kitu kingine, huu mchezo mimi nataka sasa tupate usiku kucha, yaani hivyo vitu na ni vile ni vifaidi. Unajua mtoto ukiangalia vijicho vyako vya brown, kidomo chako cha zambarau, yaani mimi nazidi kunikosha haki ya Mungu.
Tegemea tu na malipo yako.
Malipo, usiwe na wasiwasi kuhusu pesa, mimi ndio doni bwana.
Sawa, naitegemea basi.
Haya bwana.
Haya.
Si sawa uliweka wapi? Nimechelewa sababu nilikuwa natafuta. Nimetafuta wewe. Alafu nashangaa kumbe ulikuwa umeweka juu ya kabati, kasema wewe mambo yao. Hapa smart eh. Ah. Asante sana mke wangu bwana, mimi acha niwahi kufungua biashara. Naye kufanya kazi. Mama anakasirika sana.
Mama kalala, kakasirika kama nini?
Ah, bwana mwacha kasirike. Unajua sometimes pia vitu hivi vinatokea. Wakati mwingine lazima tusimame na msimamo wetu kama wanaume. Umeelewa? Tukisema tu lezi lezi sana, tutatua mpaka vidole vya macho.
Wewe unachofanya unaona sahihi eh? Una mkazo wa mama kila siku. Kila siku anakasirika.
Nimesha kusikia mke wangu, kwani umeshaongea tayari, nimekuelewa. Sasa mama.
Ila mume wangu, naomba uko unakwenda ujilinde.
Mama. Hivi ni sala kujilinda nanuliza mimi? Hapa kujilinda ndio nyumbani kwao. Najilinda na ulinzi paka basi. Baby, mimi nikitembea na ngao imenizunguka. Ngao hiyo sio mwingine, ngao hiyo ni Ziada. Hakuna mwanamke, hakuna gagula chochote ambacho sasa mbele yangu eti nikakipenda no, kwa sababu wanawake wote hivi sasa naona kama wanaume wenzangu.
Wanaume wa siku hizi hamwaminiki, ndio maana.
Baby, ushasema wanaume, mimi sio miongoni mwao, mimi ni mwanaume. Mimi mke wangu nakupenda sana. Nakupenda penda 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 sana kuliko hali ya kawaida. Na hata nikwambie mke wangu, unajua wewe ni pekee kati ya watu pekee kwenye maisha yangu. Wewe ni mwanzo, kati na mwisho. Umeelewa baby? Yaani ni kila kitu. Nakupenda sana. Cha kufanya wewe usiwe na wasiwasi. Ila tu niambie nikuletee zawadi gani? Ndicho ambacho kimebaki. Lakini usiniambie sijilinde, sijui na kujilinda ndio kwao mama.
Chocolate.
Sasa chocolate utapata wapi chocolate huko? Mambo yako ya mjini unaletea huko. Unapata wapi chocolate?
Sijui machungwa.
Machungwa sawa.
Sawa.
Basi naenda baby.
Bye.
Nakupenda. Nakupenda sana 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 sana.
Bye.
Ah baby.
Kaka, samani.
Ah, bila samahani.
Habari yako?
Salama.
Nilikuwa naulizia kwa mwenyekiti, sijui ni wapi.
Oh, kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti bwana, ni barabara hii moja kwa moja. Lakini tu kwa bahati mbaya kama nitakuelekeza kule mbele utachanganyika, utapotea. Sio sehemu ya kuelekezeka. Ni sehemu ambayo nitakuwa labda nikupeleke kama nilikuwa sina shughuli zangu, lakini kwa sababu mimi leo ni shughuli zangu pia sina muda wa kusindikiza. Hata si nikusaidieje. Kwa unatokea wapi?
Mimi ni mgeni kidogo eneo hili, nimetokea Dar. Sema kuna mtu nilikutana naye huko akaniambia mwenyekiti anaishi maeneo haya.
Oh, umetoka Dar es Salaam. I say, kule hata ulivyokaa umekaa kaa kidaadaa tu. Nikasema watu kama nyinyi hapa kijijini kwetu hakuna.
Hapana, sio kama hivi tuko kijijini huko tumekuja.
Hata kama kijiji chetu kimeendelea kiasi hiki, lakini watu wa aina yako hakuna kabisa. Nilivyokuona tu nikasema huyu ni wa mjini. Huyu sio wa hapa. Wakati karibu sana kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo hapa huna ndugu kabisa.
Hapana, huko kuna mtu namtafuta. Rafiki yangu fulani hivi anaitwa Rose.
Rose. Hapana, simfahamu. Labda ukaenda kwa mwenyekiti anaweza kukusaidia. Ila kwani wanawake wazuri Mwenyezi Mungu wanaficha wapi? Ndio wanaficha Dar es Salaam. Nimependa nywele zako ulivyoziweka kama stili waya, zinavutia kweli kweli. Tabasamu lako, macho yako yalivyo, unavyoniangalia, mimi moyo wangu unafanya pu pu pu. Yaani sina jinsi, yani mpaka moyo wangu unasinyaa kabisa. Dada wa kweli wewe mzuri. Mbona hata ulivyosimama unaonekana mpole. Tazama tabasamu lako aisee. Kwani unaitwa nani?
Mimi naitwa Shamsa.
Oh, Shamsa. Aisee, umenitia unyonge Shamsa. Ah, mama yangu pia anaitwa hivyo hivyo kama wewe. Na mama yangu ashaye kuniambia siku nikipata na mwanamke wa jina la aina yake, basi huyo mwanamke nioe kabisa, hata nisirudi nyuma, hata aseme mali kiasi gani, kwa sababu majina ya Shamsa ni aina ya wanawake ambao ni wapole, wakarimu, wastaarabu, wenye upendo, watu ambao hawana mambo mengi na wana huruma iliyopitiliza, wana huruma pande zote. Nikasema watu kama nyinyi wa pekee. Kwa hiyo leo ni kama bahati Mwenyezi Mungu amekutanisha na wewe Shamsa.
Asante.
Mimi nikwambie kitu Shamsa. Mimi bwana, hapa nilipo moyo wangu umejaa na upweke. Upweke uliokuwa umejaa moyoni mwangu ni kupata mwanamke wa aina yako. Toka na kuona kule, moyo wangu ulikuwa unadunda kweli kweli. Nusu nidondoke. Si ningedondoka ungeniokota au hata singekwaje. Nimevutika na yeye kweli kweli. Mimi niseme tu Shamsa, nimekupenda sana kwa kweli. Nimekupenda mamangu. Nimekupenda mama. Tafadhali naomba unipokee. Hata ukisema bwana, mimi sitaki wewe mpenzi wangu, hata tuwe marafiki, mimi nipo tayari. Shida yangu mimi niko karibu na wewe tu. Utabasamu mbele yangu, unitazame hivyo, basi na tusaidiane kumtafuta wewe ambaye unamtafuta. Nipokee mamangu.
Sawa, haina tatizo.
Oe, sasa hapa bana, huku kijijini kwetu ni wanoko sana. Wakati tumesimama hapa, wanaweza kujua ni jini, wakakimbia huko. Wakaanza kupiga kelele, maana umependeza kweli kweli. Sasa huko ndani kwenye ile jumba tunakaa tunazungumza tu mimi na yeye tunazungumza, tubadilishana mawazo hapa na pale, alafu tupange jinsi gani ambavyo tunaweza kumpata huyo Rose na mwenyekiti kwa ujumla.
Sawa.
Kweli?
Sawa.
Shamsa. Basi twende.
Sawa.
Sasa.
Ziada mwanangu, mimi namshangaa sana mume wako. Hivi kwa nini anaingilia mahusiano yangu mimi? Eh? Hivi anasahau kabisa na kujua kwamba mimi ni mama yake? Yaani anakuja ananifokea, kwa nini unakuwa na mahusiano na huyo, sijui nini. Hivi ananitaka nini hasa?
Mama, hata mimi nashangaa ni kwa nini anaingilia mahusiano yako. Ingalikuwa yeye ni mtoto. Na wewe ni mwanamke una hisia. Unaweza ukachagua yupi ni tulizo la moyo wako, lakini sasa sijui kwa nini.
Na haki Ziada nimchukie. Mumeo ananisema mimi kama anamsema mtoto mdogo. Anampa faida nani? Tena kwa kunibwatiza. Sasa sikia, mwambie mumeo kama akiendelea hivi mimi nitahama na nitawaachia nyumba yenu. Maana labda ndio anachotaka aniondoe kwenye nyumba yake. Kwa hiyo ananitafutia sababu.
Mama, usifikie huko. Yule ni mtoto wako. Mimi nitakaa naye chini, nitaongea naye. Nadhani atakuelewa tu. Usifanye hivyo. Sawa mamangu?
Unavyosema utakaa naye, mimi namjua yule. Mimi namjua zaidi mwanangu kuliko unavyomjua wewe. Akishaanza kulishikilia swala lake, basi mpaka halijue mwisho wake. Kwa hiyo sio kukaa naye. Mimi nataka umwambie kabisa, mama anasema hebu koma kumfuatilia. Alafu jitofautishe, wewe mtoto, yule ni mama.
Hapana mamangu, usifanye hivyo. Mimi nakupenda na mimi niko upande wako. Naomba usifikie huko. Sawa mamangu? Tutaongea naye tu. Sawa.
Yani da kuna baraa bwana. Mambo ambayo nimekutana nayo ni tofauti kwa kweli. Mimi niseme tu Shamsa, mimi nakushukuru. Asante sana. Leo umenipa kitu kipi ambacho sijawahi kukutana nacho kwenye maisha yangu. Hakika ladha yako ni kama mzaituni. Yani leo umenikumbusha mbali kweli kweli. Utamu wa mzaituni, utamu wa choroko ndio uliokuwa nao wewe. Ni wa kipekee, wa kipekee, wa kipekee kabisa. Ndio maana kuna mwanamuziki mmoja huko aliimba kwamba Dar es Salaam joto sijui nini na nini. Sasa joto la Dar es Salaam ndio nimekutana nao leo. Sasa nataka nikupeleke kwa mwenyekiti. Alafu nikusaidie kumtafuta huyo mtu wako. Lakini kwa sababu mimi nakwenda kufungua biashara, hebu nikuchukue nikupeleke nyumbani kwangu. Unajua nilikuwa sijakwambia ukweli, mimi nimeoa, mimi nina mke. Lakini naomba nitoke hapa nikupeleke nyumbani kwangu, ukakae na mke wangu, mimi nikafungue biashara, alafu nirudi nikuchukue na mke wangu, twende tukamtafuta huyo mtu ambaye unamtafuta, twende mpaka kwa mwenyekiti. Sawa eh?
Sawa.
Wala usipate shaka yoyote, pale kwangu utakaa vizuri tu mpaka nitakaporudi. Utakutana na mambo mengine, nitakupeleka huko mwenyekiti kumtafuta mtu wako na naamini utampata. Basi twende sasa nikupeleke nyumbani. Alafu baada ya hapo nitarudi nikusindikize. Dar es Salaam na balaa nyinyi. Mtoto na balaa wewe. Wewe hufai. Hey. Karibu sana. Hapa ndio nyumbani. Ndio kwangu hapa. Asante kwa jisikie tu. Tupo kijijini lakini angalau tuna mazingira mazuri. Mke wangu. Nimerudi tena. Mgeni karibu sana nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwangu na huyu ndo mke wangu anaitwa Ziada. Nampenda kweli kweli. Kama unavyoona rangi yake anafanya nimpende kila siku. Anaitwa Ziada. Mke wangu, huyu mgeni wetu anaitwa Shamsa.
Sawa.
Nimekutana naye wakati na tumetoka hapa naelekea kwenye biashara pale, nikamkutana naye njiani. Anamtafuta ndugu yake anaitwa Rozi. Nikasema Rozi hapa kijijini hakuna mtu anaitwa Rozi. Lakini kwa sababu akaniambia nimpeleke kwa mwenyekiti labda atamsaidia kutafuta, lakini kaona ili nimsaidie vizuri, nije hapa nyumbani nimweke kwanza, angalau kae naye kwa muda, mimi niende kufungua biashara ili nirudi nikiwa pamoja na wewe tumsaidie kumtafuta huyo ndugu yake. Na ametokea mjini kama unavyoona ndiye alivyo, amekaa kimjini mjini kwa kweli, si ndio? Amependeza kweli kweli. Kwa hiyo Shamsa, karibu sana hapa nyumbani, kaa naye vizuri. Mke wangu naomba ukae vizuri na mgeni. Kama wana chochote mpikie, kama hakuna chochote basi tavumilia tu. Mimi nenda kufungua biashara. Nitakaporudi tutashirikiana tumsaidie kumtafuta mwenyeji wake. Na mzigo wake huu hapa. Sawa eh?
Sawa.
Basi kuwa na amani mgeni.
Sawa sawa.
Hapa nyumbani. Sawa?
Sawa.
Shukrani sana.
Asante.
Umefuata nini hapa? Umefuata nini huku?
Nilichokifuata ukijui? Ha? Nakuuliza wewe, nilichokifuata ukijui? Mambo yote uliyofanya mjini lazima twende ukalipe. Umenielewa?
Shamsa, yule alokuleta hapa ni mume wangu, nampenda sana. Kwa hiyo nakuomba fanya juu chini mume wangu asijue chochote. Nakuomba Shamsa, yule ni mume wangu, nampenda sana.
Rozi, kwa ulivyokuja huku kaolewa tena? Sawa. Yule si mumeo? Mwandani wako eh? Kwa nini asijue vitu vyako?
Mume wangu hataki kujua chochote Shamsa. Mimi nipo kwenye ndoa na yule ndo alonipokea hapa. Akiondoka nitaenda wapi?
Sawa. Na ulivyokuja huku kubadilisha jina, siku hizi unaitwa Ziada. Kweli?
Shamsa, mimi nimeolewa hapa, naishi na mume wangu.
Naona.
Nakuomba.
Yaani nawatafuta huku ndani siwaoni.
Mama, nimekuja kumuonyesha mgeni mazingira. Shamsa, huyu ni mama yangu mkwe na yule aliyokuleta ni mume wangu. Kwa hiyo nawapenda sana.
Oh, shikamoo mama.
Marahaba. Ziada mwanangu. Yaani mgeni kufika na kufika anaonyeshwa mazingira, baada ya kuingizwa ndani atafutiwe chochote yale jamani.
Asante sana mama, asante.
Shamsa, twende ndani.
Sawa.
Sawa mama.
Wewe. Kojose, Kojose.
Oh, karibu sana.
Wanakaribisha nini sasa?
Labda unahitaji vinywaji nikuhudumie.
Bwana sikiza nikwambie mshikaji wangu. Naomba iwe mwanzo na mwisho leo. Ukanyaga pale nyumbani.
Mambo ya kijinga mimi sitaki, umeelewa? Sitaki mambo ya kipuzi. Usinichekee ujue. Naomba hiyo mwanzo na mwisho kanyaga nyumbani. Ile nyumba bala haimuhusu mama wala haikuhusu wewe. Naomba tuheshimiane. Si vijana tusaribiane CV.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, sio wewe unikataze mimi nisikanyage pale kwenu. Mkataze mama yako kunishobokea mimi. Sio, umenielewa? Alafu kama haujui, mama yako tayari ameshaanza mipango ya kunikabidhi ile nyumba. Muda wowote kuanzia sasa mimi ndo father house. Mimi ndo nakwambia. Kwa hiyo ondoa kabisa mawazo hayo, pale sio kwako, ni kwangu.
Hebu acha upuzi wewe. Huwezi kuwa baba yangu wewe. Takataka mkubwa wewe. Alafu anaambia ofisi gani uchafu? Si upumbavu tu hapa. Sikiza nikwambie. Onyo langu nakwambia tena. Sitaki ukanyage nyumbani. Basi natosha. Mambo mengine wewe na mama si mtamalizana huko. Kwangu pale sitaki mtu akanyage. Nitakata miguu bro. Mimi sio mtu wa kawaida. Nitakatakata miguu nakwambia kweli. Sitaki ujinga kabisa kwenye maisha yangu. Sitaki.
Sasa siku nyingine wakati unamtishia mtu, hebu mtazame huyo unaomtishia anatishika. Yaani mimi kwenye maisha yangu siwezi nikaogopa takataka, siwezi nikamuogopa mwanangu. Wewe ni mwanangu, mimi ni baba yako, nitabaki kuwa baba.
Nielewe vizuri. Sijaja hapa kwa ajili ya kudiskasi ngojera. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa onyo. Vinginevyo nitakutafuna brother. Nitakutafuna. Nasema ukweli kutoka ndani ya moyo wangu. Sitaki nikuone nyumbani. Kama unabisha kanyaga, alafu one. Nitakuja kuchoma takataka, nitachoma na mimi kutafuna seriously.
Utanitafuna eh? Mimi utanitafuna? Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Mwanzo nilivyokuwa nakuona nilikuwa najua kijana shupavu shababi. Ah, kumbe hamna kitu rafiki yangu. Kumbe na wewe ndio wale wale mliojitoa wanaume wameumbwa mateso. Umeogopa kuteseka ndugu yangu. Umeamua kukaa upande wa pili. Sasa basi mimi nikwambie tu, kama unamuona mama yako anafaidi basi mimi naweza nikakushughulikia hata wewe.
Pumbavu mmoja, nenda bana takataka, mjinga mmoja wewe. Una lolote, una mbele wala nyuma wewe. Una mbele wala nyuma, unakuja kutegemea tegemea wanawake. Mjinga kabisa wewe.
Sasa bwana, wewe thubutu kufanya ulichokifanya, alafu uone nitakavyokupiga kolomelo box. Hivi umeshawahi kupigwa kolomelo box wewe? Utapigwa ngumi ya hapa, mate umezi wala pumzi haitoki. Sasa sijui utakuwa kwenye hali gani? Unanitishia mimi? Yaani wewe umeona kabisa sura ya kutishika mimi? Na mama yako mwenyewe ndo kashaelewa misondo na mpushi ile ile, pushi zile zile. Sasa unakuja kuzungumza upumbavu. Acha. Usiwe na wasiwasi, utaishi hapa na kuhusu pesa, pesa sio tatizo mama, mimi nina pesa mpaka mwenyewe najiogopa, natamani kujiteka. Sijui umenielewa. Unajua siku zile nilivyokuwa nimekwenda kwenye ATM kadi, nilivyodumbukiza tu ile kadi yangu ikawa imemezwa. Kwa hiyo bado haijatoka. Hivi nahisi mpaka Jumatatu nitakuwa nimeitoa hiyo hela yako, nitakupa, wala usiwe na wasiwasi. Ehe. Alafu hapa nyumbani na kijana wangu anaitwa Hashim. Huyu kijana ni waovyo sana, ni mwanangu. Sawa? Anajua atakusumbua, unajua wewe sasa hivi jinsi ulivyo na yule kijana hana maadili mazuri, atakusumbua. Sasa naomba kuwa naye makini sana. Sijui umenielewa? Alafu hapa tulipo sasa hivi nitakuwa nahitaji hata kule chumbani utakapokuwa unalala usifunge mlango, ili na mimi naanya ta ta. Eti basi ile ile. Basi bwana, usiwe na wasiwasi tena, ikiwezekana hata ukipita huku utaangalia mazingira, yani usiwe na wasiwasi kabisa. Wewe angalia.
Haya, sawa basi, tutaongea.
Aya, haina shida.
Zungumza na nini? Wanakuambia kitu gani?
Nilikuwa najaribu tu kumuulizia kidogo kuhusiana. Kwa hiyo Rosie, sorry. Ziada. Baada ya kukimbia kule mjini ukaja huku kijijini, ulifikiria nini? Kwamba hatutakupata eh? Eti mama, baada ya kufanya vile vyote ulivyovifanya mjini, kuja huku kijijini kujibadilisha badilisha majina na nini, ukahisi kwamba hatutakupata? My dear, lazima uende ukalipe yale yote uliyoyafanya. Sawa? Yaani usinione mimi kukaa hapa kwako nimekaa kimya kimya na kuangalia tunatazamana ukadhani labda kwamba nasahau. Sisahau chochote. Yaani lazima sheria ikafate mkondo wake. Sawa?
Lakini Shamsa, haya mambo hataki kuongea hapa. Tukaongee ndani. Hataki mtu yote kujua Shamsa, nakuomba.
Tuko nje. Tuko mimi na wewe tu hapa. Nani mwingine anasikia hapa? Si ndio mimi nayazungumza haya? Nisikilize. Usinione mimi hapa nimekaa kwako hapa tunachekeana chekeana, tunatazamana, ukahisi labda kwamba nasahau. Sijasahau bado. Sawa? Nitahakikisha sheria inafuata mkondo wake. Umenielewa vizuri? Usititie huruma hapo. Nini sasa unatiatia huruma, unaweza kuleta machozi? Hivi kweli kwa kitu ambacho wewe umekifanya? Wewe ni mtu wa kulia. Mimi ndio inabidi sasa hapa nianze kulia. Mamangu huko aliko hali yake ni mbaya, mbaya sana.
Unaenda kumuua kakaangu kweli? Rozi kweli? Hapo eti sasa hapo unatiatia huruma? Chana masuala kuleta kutiatia huruma hapa.
Shamsa, nakuomba.
Ai.
Shamsa, mimi ni mwanamke mwenzako, nini basi hata huruma. Atake mtu aje kujua humu ndani Shamsa.
Kuna huruma sana Ziada, sana. Ziada, wewe ni muuaji. Basi beba mzigo wangu mimi basi eh? Ingekuwa mimi sasa ndo nimemuua kakako. Ebo. Fanya sasa hivi vizuri nione na kutoaje.
Ziada mwanangu.
Mdudu mama.
Na nyie wanangu jamani, baada ya kuchukua vyombo mpeleke kule uani, mnakuja kuoshea hapa barazani. Mnajua niwaambie kitu? Kipindi cha majira ya kipupwe, huu mti hutengeneza maua. Hayo maua yanatengeneza vidudu fulani hivi, sijui vinatembea hivi. Wanasema sijui vinaitwa chavi chavi. Vile vikijipukuta hivi vinatoa manyoya. Yale manyoya yakifika ndani ya mwili wako au kwenye jicho uwasha.
Sawa mama.
Alafu wanangu, muda ushakwenda. Hebu fanyeni utaratibu kwanza wa kutafuta mboga, muandae chakula.
Sawa.
Basi acha niwaache, mimi niko ndani.
Sawa mama.
Ziada mko wangu, hebu ngoja kwanza nikuulize kitu.
Mama bwana, niulize tu.
Lakini kabla sijakuuliza, mimi nataka nikwambie, nikuombe samani kwanza. Kama kitakukwaza basi unisamee.
Mama bwana, niulize tu.
Huyu dada aliyekuja kutoka mjini anaitwa nani? Shamsa eh? Unamfahamu?
Kiukweli hapana, hatufahamiani. Vipi? Kuna shida?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho kinanitia wasiwasi na ninajiuliza maswali. Yaani kabla hujamkaribisha ndani, namba moja tu umemchukua umeenda kumuonyesha mazingira. Hilo la kwanza. Lakini la pili, naona mara nyingi huwa mnakaa ukaribu. Alafu kama kuna maongezi ambayo mnalaumiana kulingana na kuna chochote kilichotokea au labda kuna sehemu mliwahi kukutana. Hilo la pili. Na la tatu, nilikukuta mko wangu kama unamsujudia, lakini baadaye nilipouliza ukaniambia kwamba sijui kuna kidudu kimeingia na nini. Nimeanza kupata wasiwasi naye.
Kiukweli mama, yule binti mimi simfahamu. Yule binti simfahamu, na huwa tunakaa mara nyingi mimi na yeye. Tunaongea tu mambo yetu. Unajua yule ni mgeni, ametoka mjini. Kwa hiyo muda mwingi lazima nikae naye nimuulize kuhusu mambo ya kwao. Afu kingine hatumfahamu, kaja hapa kijijini. Kwa hiyo lazima nimpeleleze mama. Kwa hiyo ondoa shaka, kuwa na amani.
Ziada mko wangu. Na mumeo alikuambia amemtoa wapi?
Mume wangu mimi aliniambia amemuokota huko, akaja naye hapa. Akasema anataka kumsaidia kwa sababu anamtafuta ndugu yake. Kwa hiyo mume wangu aliniambia anataka kumpeleka kwa mwenyekiti. Kwa hiyo tukae naye hapa nyumbani kwa siku kadhaa mpaka atakapompata ndugu yake. Kwa hiyo hakuna kingine mamangu.
Kwa hiyo huko kwa mwenyekiti alishawahi kumpeleka.
Sifahamu kwa kweli.
Basi mwanangu, mimi ndo hayo tu nilikuwa nataka nizungumze na wewe, lakini nikwambie kitu. Watu wanavyokutana kwa aina tofauti, iwe wamekutana barabarani, iwe wamekaribishana nyumbani, au wanaenda kuwa ndugu. Mimi nachotaka mkwe wangu uendelee na ukarimu wako wa kuendelea kumkarimu mgeni wako, ili mradi hata kesho na kesho kutwa akirudi kwao, basi akuseme kwa mazuri.
Asante mamangu. Si unajua tena mimi mwanao ni mkarimu eh? Kwa lazima ni mkarimu ule mgeni.
Sasa lengo langu lilikuwa ni nianze kukuuliza wewe mkwe wangu, alafu niende kwa mume. Lakini kwa vile wewe mkwe wangu umenipa majibu ya kuniridhisha, basi sina wasiwasi. Alafu nikwambie kitu, mkarimu. Unajua haijalishi mmekutana barabarani au mmekaribishana nyumbani, mnaweza mkawa baadaye kuwa familia moja. Na ili mradi hata yeye akienda huko mjini, basi asikuseme kwa mabaya. Alafu mkwe wangu, wakati mwingine huwa na vishughuli vingine unamwacha na yeye kama mtoto wa kike awe anakusaidia. Maana kila kazi tangu ameingia wewe na kuona unafanya wewe tu mwenyewe.
Sawa mamangu, sijali, bado ni mgeni, atafanya tu.
Basi mimi sina shaka na wewe.
Unaenda wapi?
Hata sijui naenda wapi, maana nipo tu, sijui kama mashariki au magharibi au kusini. Yaani nipo tu, nipo huku, nipo huku. Basi sina hata cha kufanya.
Mke wako yuko wapi?
Mke wangu amekwenda sokoni. Ameenda sokoni, ameenda kutafuta mazagazaga angalau aje hapa mpike, muweze kula, mburudike na roho. Roho zenu zisuzike. Matumbo yajae, mfurahi.
Sasa mimi nilikuwa nina maongezi kidogo na wewe.
Maongezi? Maongezi gani sasa hayo?
Twende tukaongelee ndani.
Afu bwana, mimi sipendi.
Twende bwana, muda mchache tu.
Mimi sitaki wewe.
Twende bwana.
Shamsa sitaki.
Mama. Mama, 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 mwanangu.
Kuna nini? Mbona unakuja haraka haraka hivi? Mpaka umenishtua.
Sikiliza mama. Mimi unavyoniona hapa nimekuwa kama ambulance ambayo imekwenda kumwahi mgonjwa.
Msibi kwanza, kuna shida gani kwani? Unanichanganya unajua, alafu unanichelewesha.
Tena nashukuru sana, nimekitumia nguvu kubwa ili wewe usifike sokoni. Bila hivyo kuna maafa makubwa yanakwenda kutokea mamangu.
Maafa? Maafa gani yani? Unamaanisha nini?
Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili yule rafiki yako mgeni yule mgeni anaingia chumbani na mume wako, tena kwenye chumba chako. Hicho kitu mimi binafsi kimeniuma sana. Yaani nimefikiria huyu mwanangu ana akili gani? Anakuacha mwanamke mweupe kama wewe, anakwenda kuchukua mwanamke jeusi kama lile lirefu, hata alieleweki.
Unajua sija kuwa na utani na wewe wala tuje kutaniana. Kwa sitaki masiara na wewe.
Sijawahi kukutania mamangu. Hapa kwenye tunapozidi kuendelea kukaa, mimi naona tunazidi kupoteza muda. Twende tuwai kabla hawajafanya kitu, uende tufanye hivyo. Tukichelewa tutakuta wamemaliza wale. Twende.
Stop.
Alafu hujaficha karata kweli wewe? Umeficha karata.
Sijaficha karata. Sina jamani.
Umeficha. Hujaficha karata.
Sina. Cheza hapo mimi nikufunga, fanya haraka.
Kadi.
Cheza.
Kadi.
Ah.
Kadi.
Maliza. Ah, unaniibia sana.
Tena kuloficha hiyo huko.
Unaniibia sana. Mimi sijaficha bwana. Mimi nacheza vizuri. Sema wewe unaniibia sana. Unaiba sana.
Kusanya hapo nichange.
Changa.
Kusanya hapo nichange. Nishakupiga goli. Na sasa hapa kuchana tena nakupiga goli lingine. Kuchana na kupiga tena goli lingine. Napiga bao la pili. Bao la pili. Sasa piga bao moja. Mwenzako mimi hizi karata hizi Bagamoyo alinipa mke. Nikamkataa. Sasa mkenyewe mbaya. Kwa sababu hizo karata. Vipi mke wangu? Mbona umewahi kurudi hivi? Karibu cheze karata. Kwa sababu karibu mke wangu, njoo tucheze. Karibuni jamani, mbona hivi sielewi? Alafu Uncle Jose mshamba sana rafiki yangu wewe. Mimi naona mwanaume amekamilika, kumbe mshamba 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 kinoma. Unafanya mambo ya kipuzi ya kipuzi hata mwanamke hawezi kufanya. Hivyo unatokaje? Mimi nimeamua kukaa na wewe hapa, mamangu ameshakubali na kulea tumbo lako. Leo unatoka hapa eti unamfuata mke wangu kwenda kumwambia sijui aje nifumanie. Kwa shida yako nini? Nifumaniwe nidhalilike au nini? Au mambo ya kishamba rafiki yangu. Mambo kama anafanya na yake sio mtu kama wewe, mtu mzima.
Lakini unajua kama mimi baba yako mbwa wewe.
Huwezi kuwa babangu wewe, huwezi kuwa babangu wewe. Huwezi kuwa babangu.
Haiwezekani mimi nione eti unamsaliti mwanamke mzuri kama yule, alafu unamsaliti kwa mtu mjinga mjinga tu. Alafu mimi nikae kimya, alafu nafanya vitu hivyo nyumbani kwangu. Wewe una akili timamu wewe?
Wewe vipi? Hapa kwako hapa? Hapa kwako hapa? Aya sawa, unataka nifanye nini? Nikufanye wewe? Nikufanye wewe?
Takupiga makofi mimi wewe, usiletee habari zako za kijinga.
Unaja kunipiga wewe mjinga tu mmoja.
Wewe. Mimi unanijua vizuri wewe, unanijua vizuri wewe.
Eh? Msitaki ugomvi.
Wewe unanijua vizuri mimi wewe.
Mkangu.
Takupiga kichwa.
Mkangu. Msitaki kujua mama Uncle Jose.
Usiletee habari za kijinga.
Uncle Jose sitaki ugomvi.
Mbona unanijua? Unanichukulia mimi poa nakuuliza.
Nitakung'ata, nitakung'ata Uncle Jose.
Wewe unanielewa vizuri wewe? Nitakutwanga ndoo mimi umesema wewe. Mimi sio mtu mjinga mjinga.
Nitamng'ata.
Vitu vya kipumbavu bwana.
Mwache. Mwache.
Hebu sogea kwanza. Sogea, sogea. Wewe unaleta mimi habari za kijinga. Mimi nitakufanya kitu kibaya unajua, hebu niache kwa wewe.
Ni nini sasa? Eh? Uncle Jose, una shida gani? Yaani kweli yule mtoto mdogo unakubali akushinde? Kwa nini mnapigana?
Yule mtoto jeuri. Alafu ananiletea kiburi mimi, yule mwanangu hawezi kuniletea jeuri kiasi hiki. Eh? Alafu vyote anafanya eti kwa sababu ya kwako wewe. Sasa mimi naweza nikawa na ujasiri kiasi gani eh? Nikae nivumilie ujinga eti nione yule mtoto mdogo anatoka na wewe, alafu mimi nilizike? Nitalizika vipi? Alafu mimi nikwambie ukweli, mimi nipo tayari kufanya jambo lolote, hasa mimi nikimwona mtu anataka kucheza na wewe siwezi kukubali mimi.
Hivi kweli ndio mje mpigane hapa barabarani? Eh? Mpigane hapa watu wote tuko nyumbani, siku watu tupo inakuwaje? Si mnauana nyinyi humu ndani?
Sio kuuana, yani mimi kwa yule mtu yoyote atakaokuwa anakuchezea wewe nipo tayari kumchinja kama kuku. Hilo mimi siwezi kuhofia.
Kwa nini mnataka kushindana? Hivi kweli wewe Uncle Jose ni kushindana na mtoto mdogo kama yule? Eh? Mimi unajua kabisa jinsi gani ninavyokupenda. Mimi nakupenda wewe tu. Kwa nini lakini sasa mnaanza kupigana na yule mtoto?
Siwezi kabisa. Yani mimi nashare na mtoto mdogo. Yule ni mwanangu, mwanangu kabisa yule. Nishare naye kweli? Ni kitu ambacho siwezi kukikubali. Siwezi.
Sawa basi, mimi sitaki wewe unapigana pigana ovyo, sawa? Achana naye, mtoto mdogo sana yule, asikusumbue kichwa. Mimi nakupenda sana wewe na wewe tu ndo utakuwa wa kwangu. Sawa kipenzi changu. Usirudie tena tafadhali.
Nikwambia kitu mpenzi wangu. Kinachosababisha mimi niendelee na nizidi kukupenda ni hicho. Yaani hata kama utanijua mimi nina hasira, yaani unaelewa, uniambie maneno gani, uniguse wapi, unishike wapi, ili mradi mimi pressure inashuka kabisa yani. Hasira zote zinaisha. Na yule dogo alitaka kunitoa tu mimi kwenye modi. Yaani nikwambie ukweli, leo mimi ndo siku yangu ya kupata ile mihela yangu.
Kwa hiyo leo nilikuwa nimepanga niifanye siku muhimu, siku maalum, siku special ya mimi na wewe kwenda kula bata. Sasa nikwambie, hebu chagua wapi twende tukale bata. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakitaka kutoka kwako.
Basi sasa mimi naona tutafute sehemu moja, yani kwenye baa nzuri ilotulia, tupate moja moto moja baridi, au unasemaje?
Basi ondoa shaka juu ya hilo. Unajua nikwambie ukweli, yaani wewe mpenzi wangu na noti ya shilingi 10,000. Ah, wewe mzuri kuliko noti ya 10,000 yake ya huko.
Lakini umeniahidi hamtapigana tena.
Yaani hilo swala limeisha kabisa.
Kweli?
Ndio Hashim. Naona sasa hivi unatoka asubuhi hata ndani hatusalimiani. Si ndio?
Ah, sasa mama, kama unaona mimi sikusalimii, kuna ubaya gani wewe ukinisalimia? Au kuna sehemu ambayo imeandikwa ni lazima mdogo amsalimie mkubwa ndo amwanze? Hata mkubwa wakati mwingine ukimwona mdogo haja kusalimia, unamwahi kumsalimia. Ishi ni kusalimiana. Lakini pia kingine mama, lazima ujue hata mkubwa pia anakosea. Kama unajua umenikosea, nifuate, nianze wewe, sio lazima nikuanze mimi.
Kwa hiyo wewe umelala ndani na mke wako, mimi asubuhi asubuhi nije kukugongea ili mradi nikusalimie. Kwa hiyo hapo hatujui mama nani, mtoto nani. Sasa hebu ngoja tuachane nao. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja mwanangu, ukiingize kwenye akili yako. Kuna hali inayoendelea kati ya mkeo Ziada na huyu mgeni aliyekuja Shamsa. Yaani kwa mwenendo wao inaonekana kama hawa watu wanafahamiana kabla hawajakutana kwenye nyumba hii.
Ah, sasa mama naye bwana. Ukisema unafahamiana, unafahamiana vipi? Na kama kufahamiana, sio mfahamiana hapa, kwani kuna ubaya gani? Ukisema umefahamiana kabla, sio kweli. Kwa sababu gani? Mimi Shamsa ndo ambaye nimemleta hapa nyumbani. Na siku ambayo namleta hapa, nikamtambulisha mke wangu Ziada. Nikamwambia Ziada huyu ni mgeni, mpokee. Na ndivyo ambavyo wamepokeana kama naona wanapiga story, labda kwa sababu tu wameweza kupatana kwa haraka. Unajua tena wanawake wanapokutana sehemu moja mama. Wasichana wanapokutana sehemu moja, wakati mwingine story zao zinaendana, wanakaa wanazungumza, wanaelewana, wewe unadhani labda wanafahamiana, lakini hawafahamiani kabla. Shamsa mimi ndo nimemleta hapa kwa mara ya kwanza. Dada wa watu hajawahi hata kumjua Ziada hata siku moja. Wala mke wangu Ziada hajawahi kumfahamu Shamsa hata siku moja. Mimi ndo nimeunganisha mama.
Hashim mwanangu, wewe ushindi hapa nyumbani. Mimi ndo ninaishinda hapa. Na mpaka ninavyokuambia hivyo, ina maana kuna mambo mimi nimeyaona. Hili ninaloongea, hebu liingize kwenye akili yako. Siku ya kwanza tu Shamsa anaingia hapa, kabla hajaingizwa ndani alichukuliwa akapelekwa huko chochoroni. Mimi mbona siwaoni, naenda huko ananiambia namuonyesha mazingira. Kweli mgeni siku ya kwanza anakuja bila kumkaribisha ndani, unamchukua unampeleka kwenye mazingira ya nyumba yako akayaone. Haya, achilia hapo. Siku nyingine nasikia kama kelele, nimehisi nafungua mlango nakuta Ziada kapiga magoti, anasema kuna kidudu kimemuingia, lakini kama mtu ambaye alikuwa anamuomba msamaha mwenzie. Lakini swala la tatu na la msingi, kutwa wanakaa peke yao, lakini wakikaa inaendelea mizozo hapo katikati. Mwanangu, mimi ndo nimeshinda hapa nyumbani. Mimi na wewe tukilifanyia kazi hili tutajua ukweli uko wapi.
Mama, kiukweli hizo ni habari mpya ambazo unanipa, lakini bado mimi sitaki kuamini. Sitaki kuamini kabisa. Ila kwa sababu umeniambia, basi mimi niseme nitalifanyia kazi, lakini hainiingia akilini hata kidogo. Ila tuache muda uongee. Kama kuna ukweli utajulikana, na kama ni uongo pia itajulikana. Mimi nikutoe shaka mamangu, nitalifanyia kazi.
Mwanangu, kwenye hili nafasi hata isipatikane. Cha msingi wewe hapa nilivyokuambia, hebu anza kulifanyia kazi.
Kwani mwanamke aina gani wewe? Kwani yani wewe unasikiza wale mataira? Mimi naweza nikatoka na hao watu wa design yako. Mume wako ni mtu ambaye amenileta mimi hapa. Ni mtu ambaye nimemzoea. Sasa unataka nisimzoee au?
Nini tena?
Nadhani unanijua vizuri. Mimi nikipenda huwa nimependa. Mume wangu huwa hachezewi. Unanijua. Hii namba chafu. Sawa? Acha kutembea na mume wangu.
Mume wako ni mtu ambaye amenileta hapa. Ni mtu ambaye anatakiwa kuwa naye karibu kuliko hata wewe. Sasa unataka nifanye nini? Ha? Unataka nifanye nini na kuuliza?
Nyamaza wewe. Acha kunifuatilia maisha yangu. Achana na mume wangu. Kwani wanaume wengine waoni paka kutembea na mume wangu? Achana na mume wangu bwana.
Nisikilize Rose. Aya sawa basi, ni mtu ambaye sasa haya kama natembea naye vyovyote vile inakuuma sana wewe, si ndio? Yaani mimi kutembea na mume wako wewe inakuuma sana. Ujue kitu ulichokifanya? Rose, wewe ni muuaji.
Nyamaza! Wewe unanifuatilia? Utaacha lini kunifuatilia? Umenifuatilia wewe mpaka umejua ninapokaa. Bado tu unaendelea kufanya ujinga wako. Shamsa, niache. Fanya maisha yako, sawa? Nilishapata sehemu ya kupumzika kwa sasa. Kwa hiyo niache na kuomba.
Nimeachana na wewe. Lakini Rose, jambo moja, lazima ukalipe ulioyafanya. Labda tu nikwambie kwamba lazima sheria ikafuate mkondo wake. Kifo cha kakaangu Rose lazima ukilipie.
Mke wangu, sijapendezewa na nilivyoona ugomvi wako na Shamsa. Sijapendezewa kabisa. Lakini inaonekana kuna vitu vimejificha kati yako. Hebu niambie na niweke wazi. Haya ambayo amezungumza Shamsa kwako yana ukweli kiasi gani? Kumbe ushawahi kuolewa? Alafu kumbe umeua? Hebu niambie. Kwa nini umefanya hivyo mamangu? Na kwa nini umenificha? Na je, kuna ukweli?
Mume wangu, aliongea Shamsa yote ni uongo. Mimi sije kuolewa, mimi sije kuoa. Shamsa kaongea tu kujifurahisha, ila sio kweli. Kwa sababu ya ugomvi wetu mume wangu. Sio kufanya hivyo vitu kabisa.
Una uhakika?
Ndio.
Kweli?
Mume wangu, kwa nini nikudanganye? Eti nakwambia ni ukweli.
Niambie kuhusu Shamsa. Kwa sababu mimi ninavyojua Shamsa mimi ndo ambaye nimekutana naye huko nikamleta hapa nyumbani. Lakini ninavyoonyesha mambo anazungumza kama vile mnafahamiana. Hebu niambie ukweli. Kuhusu wewe na Shamsa mnafahamiana vipi?
Mume wangu, kweli nilikudanganya. Ila ukweli ni kwamba mimi na Shamsa tunafahamiana toka mjini. Na kweli mimi nilikuwa naitwa Rose, ila nimeondoka mjini kwa sababu sikupenda kukaa mjini. Nimeona bora nije kijijini. Na nimekupata, nimeamua kutulia.
Mbona taarifa zao kama zina utata? Kwa sababu unaniambia kwamba haujawahi kuua wala hujawahi kuolewa, lakini unaniambia Shamsa ni rafiki yako ambaye mnafahamiana toka mjini. Inakuwaje hili likawa la kweli alafu mengine akawa ya uongo? Kama rafiki yako kwa nini anaongea mambo ya uongo?
Shamsa kaja kunitafuta mimi, sio mtu mwingine. Ila ndio hivyo, hakuna kitu kingine.
Basi kama kweli Shamsa ameongea uongo, tafadhali tafadhali nisione tena mnalumbana kama vile mtapa watu wengine faida. Sawa? Mimi nakuamini sana ulichoniambia wewe, kwa sababu sijai kuona dalili yoyote ambayo imefanyika katika haya ambayo yamefanyika. Sijai kuona. Basi msirudie tena kufanya kile mlichofanya. Msirudie tena kugombana, sawa?
Baby, naomba nikuulize.
Sawa.
Hivi hujatembea na Shamsa kweli?
Ah, mke wangu. Yaani mimi nitembee na Shamsa? Mama, toka lini? Nawezaje kutembea na mwanamke mwingine tofauti na wewe mke wangu? Mimi na wewe naridhika na wewe, tembea na Shamsa. Aka Shamsa na Visi labda atakuwa ametembea na Uncle Jose.
Basi samahani. Kumbe nilivyokuwa nakudhania kumbe sivyo. Nilikuwa najua umetembea naye mume wangu, samahani.
Ah, siwezi.
Na kingine mume wangu, Shamsa namjua sana sana. Shamsa ni binti ambaye anapenda sana wanaume. Anatembea na huyu kisha anatembea na huyu. Na kingine ana tatizo la kiafya kwenye damu yake.
He? Ana tatizo kwenye afya ya damu.
Ndiyo mume wangu.
Kwa damu yake imeharibika.
Kiufupi ni mgonjwa Shamsa. Kwa nakuomba ujilinde sana. Kaa mbali na huyu binti. Sawa mume wangu.
Ah. Hanipati.
Vipi kwani?
Nakuja.
Wewe vipi?
Uncle Jose.
Anko Jose, hivi yule binti mgeni yule Shamsa, wewe umetembea naye?
Kwa nini unaniuliza maswali ya kijinga kama hayo?
Anko Jose, kuna matatizo. Mimi nimekuja hapa kuna jambo baya. Wewe niambie kama umeshatembea naye nijue. Wewe umetembea naye? Mimi mwenzako nimeshatembea naye. Kwa kama mtembea naye niambie tu bwana nimetembea naye. Nikupe habari ambazo sijui.
Umekuja tuzungumze kama wanaume. Sio tunazungumza hapa afu baadaye nakuja kuyakuta kule kwa mama yako sijui kwa nani, mimi habari hizo sitaki. Yule mimi nimetembea naye.
Mama. Anko Jose, yule binti kuna tatizo. Mimi mke wangu amenichana kila kitu. Mke wangu ameniambia kuhusu yule binti ana matatizo, ana ugonjwa kwa damu yake, damu yake chafu.
Mama.
Kashatuua yule mgonjwa. He.
Aya, nafwa mie. Ah. Unavyozungumza mimi naungana na wewe kweli, kwa sababu hata akitembea unakuta zile nyama zinatingishika. Yaani kiasi kwamba unajiuliza mtu, kwa nini ngozi na nyama hizi hazina ushirikiano?
Yaani mimi mwenzako nimetembea naye mara 5. Wewe mara ngapi?
Mimi kinachoniuma, mimi nimetembea naye mara nyingi kishenzi. Yaani nimetembea naye kabla hajafika hapa. Ai.
Anko Jose mwenyewe nimeanza naye kwenye jumba yule. Nimeanza naye kwenye jumba. Yaani mimi hapa tumefanya muendelezo. Tumekufa Anko Jose, tumekufa sisi. Sio wazima tena. Ni mwanamke jamani, alichotokea alichokifanya.
Sasa sikiliza ndugu yangu nikwambie. Sisi ni marehemu watarajiwa kuanzia sasa hivi tulipo. Ila tusije tukaukumbatia ujinga. Sisi tutakuwa wajinga zaidi ya kwake yeye. Cha msingi tunakwenda kumwita, tunakuja kumchana ukweli.
Unaharibu Anko Jose. Unaharibu kwa sababu mke wangu hajui nimemficha, hajui kama nitembea naye. Ukimleta hapa kila kitu kitaharibika, mke wangu atajua.
Hilo usiogope. Kwa sababu gani? Hata mama yako mwenyewe hajui kama mimi nimetembea naye yule binti. Sikiliza nikwambie. Hilo jambo niachie mimi.
Unamfuata, unamfuata, anaenda kuharibu, anaenda kuharibu, anaenda kuharibu. Oh.
Mama,
Ndiyo mwanangu.
mume wangu,
Naam.
kiukweli mimi nimewadanganya kuhusiana na maisha yangu. Aliyoongea Shamsa ni ukweli mtupu. Ukweli mimi niliolewa kweli, na Shamsa ni wifi yangu. Nilikuwa naishi na mume wangu, kiukweli nilikuwa nampenda sana, ila nimekuja kufanya tukio la ajabu sana sana. Mimi ni muuaji, nimemuua mume wangu, ila sikukusudia kabisa. Ni kutokana tu na mambo aliyokuwa ananifanyia, nikaamua nimuue. Baada ya hapo niliogopa sana, nikaamua kukimbia, ndo nikafika hapa. Niliogopa kufungwa, maana wangenikamata, wangenifunga jela. Na Shamsa kaja kunitafuta mimi.
Sasa kama unasema yote ulikuwa unatudanganya mke wangu, leo ndo nasema ukweli.
Na katika lile la afya ya Shamsa uliosema kwamba ana matatizo kwenye damu yake, damu yake ni chafu, je, lina ukweli ndani yake au ulikuwa unatania?
Kiukweli mimi nimeathirika, lakini sio na virusi vya ukimwi. Ni kwamba nina maradhi tu ya PID. Kwa hiyo ikitokea nikafanya mapenzi na mwanaume, ndo kidogo kwangu inanipa unafuu, na ndo sababu ya mimi kutembea na Hashim pamoja na Uncle Jose.
Shamsa mwanangu, mimi nahisi umevaa cheni ndefu shingoni kwako. Unavyotembea na kila mwanamume sio unatibia tatizo, bali kuna uwezekano wa 100% kuongezea tatizo. PID si ugonjwa wa kukusababisha wewe ukakosa tiba. Una tiba na una madaktari specialist ambao wako kwa ajili ya ugonjwa huo, na ugonjwa huo unaweza ukaenda kukusababisha mpaka usiwe na kizazi, kwa maana unaenda kushambulia mji wa uzazi mpaka mayai ya uzazi, inawezekana usipate mtoto. Sasa kwa ushauri tu, mimi nahisi hujachelewa. Ni kiasi cha kukimbia tu hospitalini na kuwaona wataalamu, napata tiba, alafu unapona.
Lakini pia wifi yangu, ukweli ni kwamba kaka hakufa. Baada ya siku ile kufanya mlichokifanya, kaka alipoteza tu fahamu. Kwa hiyo baada ya wewe kukimbia, tulimuwahi tukamchukua tukampeleka hospitali. Kwa hiyo ni mzima kabisa. Ila sababu ya mimi kuja kukutafuta huku ni kwamba wewe ni furaha ya kaka yangu. Hali ya kaka sio nzuri kabisa, na ndio maana mimi nimeamua nije huku kukutafuta, turudi ukaendelee kukaa na kaka yangu. Na kuomba wifi yangu.
Hashim mwanangu, mimi nilikuwa nataka nikwambie kidogo. Mwanamke anayekupenda hata kama anapata janga lolote huwa anakuambia ukweli, hakudanganyi. Ukiona mwanamke anakudanganya ujue si wa kwako. Kwa picha hii ninayoiona hapa, Ziada si wa kwako. Ina maana alikuwa anampenda mume wake, na hapa nafikiri ametuambia hatuna sababu ya kuendelea, hauna sababu ya kuendelea kuwa naye. Hebu mruhusu aende. Alafu nikwambie kitu mwanangu, mke mwema hupatikana kwa Mwenyezi Mungu, tena kwenye heri na si kwenye shari wala janga. Fungu lako lipo mwanangu, na utalipata. Anko Jose, leo umetembea na Shamsa, ni rafiki, ni wifi wa Ziada, lakini najiuliza, je, angekuwa mwanangu, mtoto wa ndugu yangu, ananihusu? Ina maana si ulikuwa unaweza kuyafanya hayo uliyoyafanya? Mimi sikutafuta love style, nilimtafuta mtu ambaye anaweza kunilizia na kuishi pamoja, japo sikujali umri ni namba. Sasa nataka nikwambie, kuanzia leo ukitoa kwato zako pale, sitahitaji tena nikuone unafungua kitasa cha mlango wa mbele au wa nyuma kuingia hapa ndani. Iwe mwanzo na mwisho leo.